Kwanza ambayo unatakiwa uwe nayo, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alayhi wasallam, wa yakunu faqduhuma ashaddu min faqdi ayi shay'in fi hadhihi dunya. Hiyo ni alama ya kwanza, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alayhi wasallam. Unatakiwa uwe na pupa ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, uwe na pupa ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yawe mambo haya mawili kuyakosa iwe kwako ni jambo zito kuliko kukosa kitu kingine chochote katika dunia hii. Ukiwa na hali hiyo, utakuwa una moja katika zile alama zinazoonyesha kwamba wewe una mapenzi na Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa uwe nalo, istidadu tamu libadhli nafsi wal mali dunahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwe na maandalizi yaliyokamilika kwa ajili ya kutoa mali na nafsi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapoambiwa kwamba mahala fulani kuna jambo la Mtume, usiwe bakhili, uwe na maandalizi yaliyotimia katika kutoa mali na kutoa nafsi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni alama ya pili ambayo unatakiwa uwe nayo. Lakini alama ya tatu, imtithalu awamiruhu wa ijtinabu nawahi. Unatakiwa ufuate amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujiepushe na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho kabisa, nasru sunnatihi, ni kunusuru mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo manne ukiwa nayo, unakuwa unazo zile alama zinazoonyesha kwamba wewe una mapenzi na Mtume Muhammad. Nitatoa hadithi moja na ndio tutamalizia hapo. Tukianza na hii alama ya kwanza, alhirsu ala suhbatihi wa ru'yatihi sallallahu alayhi wasallam, kuwa na pupa ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi sasa Mtume hatuko naye, unamuona vipi? Hivi sasa Mtume hatuko naye, unasuhubiana naye vipi? Tunasema ni kuiona hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuhubiana katika hafla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inatosha kuonyesha kwamba haya ni mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi sote tuliohudhuria katika hadhara hii tuna mapenzi na Mtume kwa sababu tumeshuhudia hadhara ya Mtume, tumesuhubiana na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi haya kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusahihishie mambo yetu. Kwa kumalizia nasema bismillah awali na andika Rahman Rahim, asiye mithali ni jina lake Dayani, twashitakia udhalili, udhalimu na udwani. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenani ya Rahman, umpilie na haja mambo ya usahalani, umpe na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali, waondolee majuto wawe ni wenye nawali, wape wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwa swala ya Mtume jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaye mwenye maradhi iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke, bila miguu kusaga hata roho usibaki. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na shaitani dua hii muauni, umuondolee majini bila hata ya ubani, umdhoofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, mwenye kutaka mchumba mjaalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, mwenye kheri mchumba na hikma nyingi sana. Taqabbal na mume mkali kama pilipili, awe baridi sitamamu kama bulbul, akunjue usonimu furaha kwa kila hali. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wajalie sahali, wawe wapole lutufi na tabia za halali, wawe na kheri lufufi na shari wasijali. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda. Taqabbal hii dua.
Asiharibu kitanda kwa zinaa au halua. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake, maisha yachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto asipate, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetufanyia uadui mpige kwa upanga tangu juu hadi chini, katikati kwa mapanga watu wasibaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, huyo mtie jufani, mpe umu subiani, mtikise ulimini na hata midomoni, na malaika wa jahimu wamwingie tumboni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako mjini wasiwahamie mashambani, na kama wako mashambani wahamie maporini, na kama wako maporini wakajitose mwituni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie Islamu, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, utupe nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته. ربنا الله ذو الجلال